Na sasa mbele yetu ni nyumbani kwa Azam hapa, lakini ni moja ya timu ambazo hutoa nafasi pia kwa TMA. Walimudu kupata sare dhidi ya Dar City katika mechi ya kwanza. TMA wataanzia wapi? African Lyon wataanzia wapi? Haya, na mwamuzi tayari amekwisha puliza filimbi ya kuruhusu mchezo kuanza, mchezo ambao umeanzishwa na African Lyon. Jaribu kuweka mali Mwarami aliingia na kucheza vibaya. Haya, kwenye nafasi pengine TMA anaweza kuitumia vyema. Omari ananing'iniza cross ndani, kamata mlinda mlango na mkwenda control body winga maestro wa kikosi cha African Lyon, jaribu kata ndani, anaingia Mwarami. Mwarami lakini bado ni mali iko kwa African Lyon, anaingizwa mpira ndani kwa kichwa, anakataliwa tena. Jaribu ule mpira ambao unadondoka na kutolewa nje na kuwa kona. Ahmed Hassan Mwarami, imechezwa foul kwake, lakini bado faida kwa African Lyon. Mwamuzi anarudisha faida ile, aliwekwa chini. Haya, inatekwa tena kwa Frank, anapiga kishuti kile mpira ambao ana control vyema kabisa African Lyon. Awadhi Mdede anachanganisha pasi ndani kule, anapata nafasi, tandika mpira na Michael Thomas kuta mpira unazagaa zagaa, Michael akachapa ya maana kweli kweli, lakini ngoma tayari sharuhusiwa kupiga hiyo kona. Cheza kona juu juu kwenda upande wa pili, anajibiwa kwa utosi, anatolewa tena. Tewa na udhibiti, niambiwa ni kona nyingine. Haya, inaonekana hiyo ni rafu mbaya sana ambayo imechezwa kwa Mwinyi Ali. Anapata tiba na mwamuzi anaingia mfukoni, anamuonesha kadi ya njano nahodha wa TMA Omari Nasor ameonyeshwa kadi ya njano. Alifika kweli kweli kwa mchezaji wa African Lyon. Kitu gani wafanye? Pokea pasi, peleka ndani kwa Awadhi Mdede. Agiri Ngoda amepita kwenye njia, Agiri Ngoda anakwenda, Agiri Ngoda anatoka nje, ametoka nje, mpira ambao ni goal kick. Haya, amekokotwa mtu anaingia ndani, weka mpira ule ambao anababatiza, chukua umiliki wa mpira tena ni TMA. Aingiza mpira ndani kule chonganishi ile, amua kukimbilia polisi na kutoa mpira nje. Anajaribu na kutoa mpira nje. Wameanza kona fupi, mpira ambao unaanzishwa haraka haraka. Mfaume Said kwenda kuweka header ile mpira ndani, unatoka nje. Goal kick. Naingizwa cross, boli linatoka nje. Haya, anaguswa pasi kizini nzuri kwa Awadhi Mdede, aingia ndani, weka vipasi nzuri ndani, Agiri Ngoda linakataliwa bao. Alikwenda na kupiga kichwa kile Agiri Ngoda. Mwamuzi anaona kwamba mpira ulitoka nje. Haya, Awadhi alipambana kuweka mpira katika mchezo.
Tazama hii hapo, ulikuwa ndani. Mpira ulikuwa ndani. Tazama huo mpira. Awadhi aliupiga ukiwa bado uko ndani. Ni jambo ambalo linatokea kwa sekunde tu, ni ngumu kwa mwamuzi kuona. Inatengwa tena kwenye eneo zuri, inapitishwa pale pale, tandika bakola ile, mpira unatoka nje. Haya, Omari inafika pasi kwa Huseni. Huseni Ramadhan ana dive, mwamuzi anaingia mfukoni, anamuonesha kadi ya njano Hussein Ramadhan kwa kumhadaha, kwa kumdanganya, hakuguswa. Mpira ambao ni kwa African Lyon. Agiri Ngoda. Ngoda Agiri bado na mpira, mpelekwa pembeni kule, lakini kwenda kuchukua. Haya, kwenye tandika msumari ule, gonga chuma. Frank Mlawa left back, piga mti mmoja hivi ambao unakwenda kugonga post na kutoka nje. Goal kick. Na filimbi ya mwamuzi nasikika kukamilisha kipindi cha kwanza, mambo yakiwa bado si mambo kwa timu zote mbili. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tukutane kipindi cha pili. Haya, tayari mchezo umekwisha anzishwa. Tafanikiwa kuondoka Frank, ananyanyua mpira ambao anaondoa pia African Lyon kwenda kukutana yenyewe juu kwa juu. Naambiwa ngoma ielekezwe lango la African Lyon. Yupo chini mchezaji wa African Lyon ni wa TMA ambaye alikwenda juu, aingizwa mpira wa chini chini, unaumenya ule Omar Naso mabatiza wenyewe kwa Idrisa Ali, naambiwa ni mkono umetumika. Haya, anaibiwa kichwa, unaondolewa. Mwanami bado yuko na mpira, Mwanami anaenda chini, faida ipo kwao, anajaribu Agiri Ngoda, mpira unatoka nje. Mwamuzi alitoa faida kwa African Lyon kuendelea kuumiliki mpira. Ya TMA nazungushwa cross kwa mguu wa kushoto, gonga header, mpira na eneo la hatari. Agiri Ngoda anaingia, anachezewa foul, lakini bado yuko chini mchezaji wa African Lyon. Hii ndio hiyo ambayo enda walikutana. Hii ndio nafasi ambayo ameshindwa kuitumia vyema, nafasi ambayo alishindwa kuitumia vyema TMA. Naingizwa mpira kwenye eneo, kinashindwa kufanya kitu. Haya, anakandamiza msumari mwingine, mlinzi anafanya kazi yake njema kabisa kwenye eneo, anatoa ule mpira ambao ulikandamizwa katika lango lao baada ya kukandamizwa msumari. Haya, tayari amesharuhusiwa nyunyiza ule mpira ndani kule, unakataliwa na Idrisa. Ni foul. Hiyo ni foul. Mabadiliko yanafanyika, anatoka anaingia David Pancras. Haya, inapigwa pasi inapita kwenda pembeni kwa Agiri Ngoda. Agiri ashamchekecha mtu wa kwanza, anamwacha Agiri Ngoda, ikapasi chini chini, inaondolewa nje. Haya, wanatoa mpira nje African Lyon. Inaenda kupigwa kona hiyo na Ramadhan Salum kwa upande wa TMA. Na jaza ule mpira ndani kwa gonga header, yes! Nahodha unaongoza kwa mfano.
Wilson Edwin kwenda kuweka towering header, mpira ambao unatumiwa vyema na TMA kuandika bao. Kwa ni kona hiyo, akaenda kutandika utosi ule. Mlinda mlango alikwenda lakini hakufika katika lengo, hakumpa nafasi Wilson Edwin. Marami mchezewa foul, nafasi nzuri anaweza kuitumia hiyo African Lyon kwa mpira ambao unapigwa juu kabisa ya lango. Haya, mabadiliko kwa African Lyon, ametoka bado mpira katika eneo la kucheza, anaingizwa cross ile. Haya, ataweza kupita Karim. Karim Kiwanga anaenda kubananishwa katikati, mwamuzi kwamba hakuna foul. Hii hapo ilikuwa ni katikati ya wachezaji wawili wa TMA, lakini kwa mwamuzi anaona kwamba ni fair, haikuwa penalty. Aliteleza Karim Kiwanga, anapoteza muda Gabriel Benedicto. Haya, hii hapo alikoswa na Hussein Jav, mwamuzi akaenda akampa faida kwa hicho ambacho kimetokea. Anageuka na kupitisha tena mpira pembeni kule kutafuta nafasi kwa African Lyon, anaingizwa cross kubwa sana, pandisha mashambulizi ule Mfaume Said, inaenda kutafuta nafasi tena, anajaribu tena ule mpira ambao unatoka nje, goal kick. Hussein Javu, mshambuliaji wa zamani wa Mtibwa, Yanga na timu nyingi tu za ligi kuu. Hawa wanaingiza mpira ambao wanakaa vyema, wanaondoa. Karim anatenga pasi, anakwenda chini. Mwarami, mwamuzi anaona ni fair challenge, wanakwenda kushambulia tena, anazungusha ule mpira ndani kule, mpira unatoka nje, naambiwa goal kick. Kwa upotevu wa muda, mwamuzi anamuonesha kadi ya njano mchezaji wa TMA. Wanapambana TMA kusaka bao la pili, tandika bakora, ile mpira unakwenda nje. Kona. Haya, tayari asharuhusiwa. Chazo ule mpira ndani kule, gonga heda. Mpira ambao unapita kwenda kuwaiwa tena Mohamed Hassan, wanabutua kupeleka mbali kabisa na lango lao. Naguswa pasa kisigino, wanapita kwenda African Lyon sasa kwenye lango la TMA. Kamata mlinda mlango Emmanuel Daudi. Apigwa ule mpira wa juu juu kwenda Mwarami, anatafuta waya, anakamata mlinda mlango TMA. Naondolewa ule. Geuza chini kwa mbao. Naingiza ule mpira mkubwa ndani kule, naondolewa. Masu Bungu aliingia. Ramadhan Salum anapeleka mbali. Anatoka Karim. Mpira umerushwa bado huko katika maya ya African Lyon. Boli linachezwa mimi na cross ndani kule, atatoka mlinda mlango, anakamata Emmanuel Daudi. Haya, kwa filimbi ya mwamuzi ndio ambaye anasikika ikikamilisha mchezo.
Ambao umekamilika kwa African Lyon kupoteza mchezo wa pili mfululizo. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.